Leo hii moja ya kazi iliyotakiwa ifanywe na walimu mashuleni, walimu madarasani na hata walezi wetu ni kumsoma mtoto ili kuweza kugundua ana harufu gani maalumu na akaiweza kuitoa nje ili watu wainuse. Kwa kuwa leo hii hakuna habari ya kukaa na watoto wetu, hakuna habari ya kuwafuatilia watoto wetu, tumekuwa ni sababu na chachu ya kuua vipaji vingi walivyokuwa navyo ndani kwao. Hatua ya kwanza muhimu kabisa ya walezi na walimu ni kuamini ya kwamba kila mmoja ana tunu zake na vipaji vyake alivyopewa na Mungu. Pili ni kuvitafuta hivyo vipaji. Tatu, ukishavipata kuvifailisha na kuvifanya vifanye kazi. Ndugu zanguni, tutakubaliana sote ya kwamba leo hii kugundua vipaji vya sauti imekuwa ni rahisi sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna majali, kuna nafasi ya kuzifanyia sauti zetu kazi. Lakini je, vipaji vingi tulivyokuwa navyo ndani kwetu ambavyo havina sehemu nje ya kuvifanyia kazi ni vingi na vinakufa, tunakufa navyo kwa sababu hatuna sehemu ya kuvionyesha. Ukweli ni kwamba, ndugu zanguni, tudili na watoto wetu ili kuweza kutambua walivyokuwa navyo, tukavitoa nje ili watu waweze kufaidika navyo. Ndugu zanguni, sauti ni neema, katika neema kubwa sana, na tumeshawahi kutembelea nchi ya Irani na Lebanoni, tukakuta watu wana maisha mazuri sana, na kinachowafanya wawe na maisha mazuri it's only sauti nzuri walizokuwa nazo. Sauti uliyokuwa nayo nzuri ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi itukuze neema hiyo. Sijui ni kwa Tanzania pengine kutokutilia umuhimu neema ya sauti, kiasi ambacho sauti nyingi nzuri badala ya kutumika katika malengo ya aliyowaneemesha sauti hizo, tumekuwa tunazitumia sauti hizo katika malengo yasiyokuwa aliyotuumba. Kwa nini? Penginepo sauti hizi tunapozitumia katika malengo ya aliyotupa sauti hizo, pengine zisimati sana, na kuzitumia katika malengo ya watu wengine zinamata sana. Cha msingi ni sisi kuamini ya kwamba sauti zetu nzuri tunaweza tukazitumia katika mahala na malengo anayoyataka na kuyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La mwisho, mtu kuwa na dini, it isn't ushamba. Kuwa na dini sio ushamba. Kuswali salatu tahajjud sio udaruweshi. Kuswali swala tano sio kupitwa na wakati. Anayeimba kaswida vizuri na madaihi za Mtume kuonekana ni mtu wa msikitini sio ushamba, bali ndiyo uleo wenyewe. Ndugu zanguni, tuwe ni watu wenye kuathiri katika jamii kwa kuwavuta watu katika Mungu kupitia sauti zetu. Tutakapofanya hivyo, itakuwa tumetengeneza mazingira ya Mungu kutupa taufiki yake, na atakapotupa taufiki yake vile vile tutaishi vizuri Kupitia hizo hizo sauti na neema ambazo Mungu ametupatia. Astaghfirullah, astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.